Vyanzo 33 vya vifo vya kiroho. Yako mambo saba nataka ujue. Jambo la kwanza, kifo ni mwisho wa kilichozaliwa. Nimeanza. Yako mambo saba ya haraka nataka ujue kabla sijaenda moja kwa moja kwenye kile ambacho Mungu amenipa kwa habari ya vifo vya kiroho.
About death of spiritual.
Mambo saba ya kujua.
7 things to know.
Namba moja, kifo ni mwisho
The first, death is the end
wa kile kilichozaliwa.
of what has been born.
Hatuwezi sema kuna kifo
We cannot say there's death
kama hakuna kilichozaliwa
if there isn't something that is born
au kilichoanzishwa au kilichowahi kuwepo.
or that has been started or that has ever begun.
Kifo ni mwisho
Death is the end
wa kile ambacho kimezaliwa au kilichokuwepo.
of what has been born or has even existed.
Kwa sababu hiyo basi, wokovu ni kuzaliwa upya.
Because of that, resurrection is being born again.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
John 1st, verse 12.
Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Wote waliompokea
Yet to all who did receive him, to those who believed in his name,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
he gave them the right to become children of God.
Mstari wa 13.
Anasema, waliozaliwa si kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Wokovu ni kuzaliwa tena. Wokovu ni kuzaliwa mara ya pili,
Resurrection is being born for the second time.
mara ya pili, mara ya pili.
The second time. Second time.
Kama kuna kuzaliwa, manake kuna uwezekano wa kufa.
If there is being born, it means there's also a chance to die.
Biblia inasema waliozaliwa
The Bible says, those who have been born
kwa Mungu.
from God.
Wewe unayenisikiliza hapa, siku ya leo ni muhimu sana.
You who are listening to me here, today is very important.
Na Mungu anataka akufundishe.
And God wants to teach you.
Na anataka akufundishe kweli.
And He wants to teach you.
Maana mengi nitakayoyafundisha
Because everything I'm going to teach
yanaweza kwa njia moja au nyingine
it might
kukusaidia
help you a lot.
sana.
A lot.
Yatakusaidia.
It will help you.
Kama kifo ni mwisho wa kilichozaliwa.
If death is the end of something that has been born,
Kama kifo ni mwisho wa kilichozaliwa,
if death is the end of something that has been
na wokovu ni kuzaliwa mara pili,
and the resurrection is being born for the second time, being born for the second time, There's also a possibility to die.
kuzaliwa mara pili, kuna uwezekano wa kufa kiroho. Kuna uwezekano wa kufa kiroho.
There's a possibility to die spiritually.
Yohana sura ya 3 mstari wa 3.
John 3 verse 3.
Biblia inasema wazi, kilichozaliwa kwa mwili,
The Bible says, very truly I tell you.
Anasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio. Kiingereza.
And Jesus replied, very, very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again.
Kuzaliwa mara ya pili.
Being born again.
Kuzaliwa mara ya pili.
Being born again.
Wokovu ni kuzaliwa mara ya pili.
Being born again.
Na kifo ni mwisho wa kila kilichozaliwa.
And death is the end of everything that has been born.
Usipokuwa makini,
If you're not clever,
unaweza kujikuta umekufa kiroho.
you might find yourself dead spiritually.
Jambo la pili, kifo, kila kifo kina chanzo chake.
The second thing, every death has its source. Thank you.
Kila kifo kina chanzo chake.
Every death has its source.
Kifo ni kifo tu.
Death is just death.
Haijalishi umekufaje.
It doesn't matter how you've died.
Lakini kifo chochote
But death, any death, It has its source.
kina chanzo. Kina chanzo.
It has its source.
Kuna mtu tu anakufa
Nobody just dies normally.
kawaida. Kila kifo kina chanzo chake.
Every death has its source.
Kwa mfano,
Let me tell you an example.
naweza kuwa kwenye gari moja.
I might be in a car.
Gari likapata ajali, na katika hiyo ajali wote mkafa.
And then we have an accident. In that accident, everybody dies.
Sio lazima kilichomuua jirani yako kimekuua wewe,
It's not a matter that it's not a must that what
ingawa wote mmepata ajali moja.
although you've been in the same accident, somebody might have a neck injury and die.
Mwingine anavunjika shingo anakufa, mwingine anavunjika miguu anakufa, mwingine anavunjika kiuno
Somebody might break their legs and die. You might break your whatever, but die.
anakufa. Na unisikilize,
Now listen to me.
kila kifo kina chanzo chake.
Every death has its source. It does not matter
Haijalishi kwamba kimekuja kikiwa kinafanana.
where it came from.
Nimekupa mfano wa kawaida kabisa.
I just gave you a normal example.
Unaweza kujikuta huko kwenye ajali na wote mkafa, lakini katika kifo hicho vikawa vinatofautiana, lakini wote mmekufa, kila mtu amekufa.
You might find yourself in an accident and everybody dies. But in that same death, we have different sources. But all of you are dead. Everybody's dead.
Kwa hiyo kifo ni kifo tu, haijalishi umekufaje.
So I tell you, death is just death. It does not matter how you've died.
Ndivyo hivyo ilivyo hata katika kiroho.
It's the same thing in a spiritual realm.
Vipo vyanzo vingi vya vifo vya kiroho, lakini havibadilishi kwamba umekufa.
There's so many sources of spiritual death, but they doesn't make any difference that you're dead.
Kwa hiyo ukiona mwingine amekufa kwa kifo hichi,
So you might see somebody died in this reason.
usishangae.
Do not be surprised.
Wewe unaweza ukawa unatafutwa na kifo kingine.
You might be looked for it with another.
Kwa hiyo kifo ni kifo.
So death is just death.
Kifo ni kifo.
Death is just death.
Haijalishi umekufa kifo gani.
It does not matter.
Namba 3.
Second, third,
Kuna aina tofauti za vifo.
there's so many sources of death.
Nimekuambia vile ni vyanzo. Kila kifo kina chanzo, lakini kuna aina mbili za vifo.
Two types of death.
Kuna kifo cha ghafla.
There's a certain death.
Ghafla.
Sudden.
Shangaa leo mmepata na taarifa ya msiba leo ya ghafla.
Sudden death.
Ghafla.
Just very sudden.
Mtu anaamka anakufa.
Somebody just died.
Cha ghafla.
Very sudden.
Kuna kifo cha polepole.
There's a slowly death.
Ama evangelist, kifo cha polepole cha namna gani?
You might ask yourself, how?
Kifo cha polepole ni pale ambapo
Slowly death. It's when
mtu anaumwa muda mrefu,
somebody has been sick for a very long time.
maini yake anaumwa, anaumwa viungo vya mwili wake,
Very sick. Very sick.
kila mahali anaumwa,
He's very sick everywhere.
mpaka unaona kabisa ukikutana naye unaona huyu anakufa.
Until you see that when you see them, you see that death is coming.
Akifa haitushtui,
When they die, we're not surprised.
hatushangai.
We're not surprised.
Kwa nini?
Why?
Tulijua ni wakufa.
Because we knew they were going to die.
Kuna watu mnawatembelea hospitali, unagundua kabisa huyu anakufa, unamwombea lakini unaona atakufa.
So we go to see them in the hospital. We realize that these are going to die. We pray for them, but you see that they're going to die.
Kifo cha polepole pole pole, hata yeye mwenyewe anajua now I'm going to die, anajua naenda kufa, naenda kufa.
Slowly death. Very slowly. Even they themselves know that I am going to die. I am going to die.
Kwa nini kifo cha polepole?
Why? Slowly death.
Hivi vifo vyote viko applied pia kiroho.
All these death, they also applied spiritual.
Unaweza ukafa ghafla,
You might die very sudden, pa!
lakini unaweza kufa pole pole.
But also, you might die slowly.
Ni mara chache sana watu wanakufa ghafla kiroho.
It's very rare you might find people die very suddenly spiritually.
Mara chache sana watu wanakufa pa.
Very, very rare. People die, pa!
No, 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 hapana. Mara nyingi watu wanakufa polepole kiroho.
Most times, people die slowly, slow, spiritually.
Na leo nitakuonyesha hivi visababu hapa ni vya msingi sana.
And today I will tell you, and I will show you, it's very important.
Kumbuka nakwambia kuna aina mbili za vifo.
Remember, I tell you, there are two types of death.
Cha ghafla, hakuumwa chochote.
Very sudden death. She was not sick.
Nitazame usoni, hakuumwa chochote,
She was not sick.
hajapelekwa kwenye nani yoyote.
They were not taken anywhere.
Unashangaa alilala akafa,
They just slept and died.
au alikuwa na hiki na hiki akafa
They just died.
bila sababu yoyote.
Very sudden without any reason.
Lakini kuna vifo ambavyo rafiki yangu we mwenyewe unajua naenda kufa,
But there's some death that, my friend, you yourself know I am going to die.
unafahamu kabisa, nafsi inakushuhudia,
You know that. Your soul tells you that.
roho yako inakwambia.
Your spirit tells you that.
Vifo vya polepole pole pole.
Very slowly death. Just slowly.
Mtu ameumwa na kansa muda mrefu,
Somebody has been diagnosed with cancer a very long time.
mtu ameumwa na kitu fulani muda mrefu,
They've been sick for a very long time.
anaambiwa kabisa katika haya hamna anayeponaga.
They've been told that no, there's nothing is going to happen.
Kwa hiyo roho yake inakubali,
The spirit agrees to that.
anakufa.
They die.
Ndivyo ilivyo, tuna magonjwa ya kiroho,
It's the same thing, we have spiritual illnesses.
magonjwa ya kiroho yanayoweza kukuua polepole, yanayoweza kukumaliza polepole, na ndio maana tuko hapa kuyaangalia vyanzo vya vifo.
Spiritual illnesses. They might kill you slowly. They might destroy you slowly. And that's the reason we're here. Sources of death.
Maanake haya pia ni magonjwa yanaweza yakakuua haraka
Because all of these are they might kill you very fast,
au yanaweza kukuua polepole.
or they might kill you very slowly.
Utaniambia mtumishi anayekufa haraka namna gani?
You might ask me, evangelist, how?
Je, sikia watu walikuwa na majina makubwa, ghafla wamemtenda Mungu dhambi
You've never heard people had big names, but they died very fast.
na maisha yao yakaharibika tangia hapo.
And their lives were destroyed.
Unanisikia?
Are you listening?
Wala hawakupanga, lakini kifo cha ghafla.
And they never planned for it. But sudden death.
Bwana akuepushe na kifo cha ghafla kwa jina la Yesu.
May the Lord take you out of
Bwana akuepushe na kifo cha ghafla kwa jina la Yesu.
it.
Bwana akuepushe na kifo cha ghafla cha kiroho.
Depart you from that.
In the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Vyote ni vifo
All these are death.
na vyote vinafanya kazi kiroho.
And they all work spiritually.
Pa!
Pa!
Umekuwa mchungaji, kesho ukaamka, you are not pastor again.
You might be a pastor, and tomorrow you're not a pastor anymore.
Umeshakufa.
You've died.
Lakini kuna wengine ambao wamekuwa wachungaji wanaendelea kufa polepole.
But others have been pastors, but they keep dying slowly.
Wanapekechwa ndani kwa ndani, wanaharibiwa.
Very slowly they're dying inside.
Wanaharibiwa ndani kwa ndani.
They're destroyed inside.
Na kiroho hii ndio njia kubwa adui anayotumia.
Spiritually, this is what happens.
Anaanza kukutafuna.
He starts doing that.
Anaanza kukuharibu ndani kwa ndani, pole pole, pole pole, baadaye kifo.
He starts destroying you inside of yourself. Very slowly. Very slowly. And then later, death.
Aina tofauti za vifo mbili, haraka na pole pole.
Different types of death. Very fast and very slowly.
Namba 4, hakuna kifo kisicho na majonzi,
Number 4, there is no death without sorrow,
kama ni cha kimwili au ni cha kiroho.
whether it's physical or spiritual.
Vifo vyote vina majonzi.
All death, they have sorrow.
Tena hichi cha kiroho
This of spiritual, it's very sorrowful.
kina majonzi makubwa. Biblia inasema ni furaha mbinguni
The Bible says it is very joyful
mwenye dhambi anapotubu.
when a sinner repents.
Lakini lazima ujue ni huzuni hivyo hivyo mbinguni
But when, you must know, it is also very sorrowful
mwenye dhambi anaporudia dhambi yake.
when a sinner keeps on repeating the sin.
Aliyesamehewa
Those who've been forgiven
akarudia kutenda makosa,
and keeps on repeating the same mistakes.
ni huzuni, ni huzuni mbinguni.
It is very sorrowful. It is very sorrowful.
Kwa hiyo vifo vyote vya kiroho vya mwana mpenzi wa Mungu,
So every death spiritually of a child of God, all of them, all of them,
vyote vyote vinamuingiza Mungu katika majonzi.
they give sorrow to God.
Kwa hiyo unapojikuta umekufa kiroho, ni huzuni kubwa mbele za Mungu.
So when you find yourself died, it is very sorrowful in the eyes of God.
Nisomee Mathayo sura ya 18 mstari wa 10 mpaka wa 14.
Anasema, angalieni msimdharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo ninachotaka ukishike hapo. Nini nataka ushike hapo?
What I want you to see,
Ni uso wa Baba.
it is the face of the Father.
Biblia inasema msimkoseshe aliye mdogo.
The Bible says, you do not despise those who are little.
Usimkoseshe.
Do not despise them.
Anasema malaika mbinguni kila wakati wanauangalia uso wa Baba.
My angels in the heaven, all of the time they're looking at the Father's face.
Kiroho uso ina maana gani?
Spiritually, what does it mean?
Kiroho uso ni ishara ya furaha au huzuni.
Spiritually, the face means happiness or sorrow.
Kwa hiyo aliyekuwa amesamehewa anaporudi nyuma,
So I tell you, those who've been forgiven, when they go back
anapotenda tena dhambi, anapokuwa kwenye kifo cha kiroho, ghafla uso wa Mungu unabadilika.
and sin again, and when they're in a spiritual death, suddenly the face of the Lord changes.
Kama alikuwa na furaha, anakuwa na huzuni.
When he was happy, he becomes very sorrowful.
Kwa hiyo vifo vingi vya kiroho vinamuhuzunisha Mungu.
So many deaths spiritually, they give God.
Ili andiko linasema
This scripture says,
malaika wanauangalia uso wa Baba.
Angels, they look up to Father's face.
Kwa nini uso?
Why the face?
Ana furaha
Is it happy?
au ana huzuni?
Is it sorrowful?
Biblia inasema msimkoseshe aliye mdogo,
Is it sad? The Bible says, do not despise this little one.
maana malaika mbinguni
For I tell you, the angels in the heaven always see the face of the Father in the heaven.
uangalia uso wa Baba kwa ajili yao. Kwa hiyo jua unapokosea,
So know that when you make a mistake,
unapokufa kiroho, uso wa Mungu unabadilika ghafla,
when you die spiritually, the face of the Lord changes suddenly.
unakuwa na huzuni.
It becomes very sad, showing you what the death is very
Ninachokuonyesha, hakuna kifo kisicho na huzuni. Hata kifo cha kiroho
even the spiritual death is very sorrowful in the face.
kina huzuni mbele za Mungu. Wakati mwingine sio mbele za Mungu tu, hata mbele zetu sisi tunakutegemea,
Sometimes it's not even the face of the Lord. Even us, we depend on you.
tunaamini una kitu cha kujenga ufalme wa Mungu, alafu ghafla shetani amekuwa, ghafla shetani amekutoa kwenye mlengo.
We believe you have something that you have, you can build the kingdom. And then suddenly the devil kills you. Suddenly the devil kills you.
Ulikuwa ni mama mzuri, ulikuwa ni mtumishi mzuri, unamtumikia Mungu vizuri, alafu ghafla shetani akakuwa.
You are a very good lady. You are a very good servant. You are serving the Lord. Then suddenly the even us become very So I tell you, there's no death with no even mostly the spiritual one.
Hata sisi huwa tunanyong'onyea. Kwa hiyo hakuna kifo kisicho na huzuni, hasa kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho kinaanza kumuhuzunisha Mungu mwenyewe.
The spiritual death. It starts sorrowing the Lord.
Maandiko yanasema hawa malaika wanaangalia
In the scriptures, these angels in the heavens, the face of the Lord,
uso wa Mungu kwa sababu ya mdogo aliyeacha imani,
because of these little ones who've left the faith.
aliyeiacha imani.
Who've left the faith.
Hiki ni kitu cha msingi sana, lazima ujue hakuna kifo kisicho na huzuni.
This is very important. You must understand. There is no death without sorrow.
Nyie mnaweza kusema huyu mtu ni mchawi, lakini ana watoto na wanampenda.
You might say this person is a witch, but they have children and they love them.
Unaweza kusema huyu mtu hafai kuendelea kuishi, lakini ana watu na wanamtegemea.
You might say this person is not worthy, but they have people. They depend on you.
So kifo chochote kimebeba huzuni.
So any kind of death carries sorrow.
Sasa kifo cha kiroho kinamuhuzunisha Mungu
So spiritual death, it gives sorrow to God,
na kinawahuzunisha waliokuzunguka.
and it gives sorrow to those who are around you.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo uso kiroho ni ishara ya furaha ama huzuni.
So the face, spiritually, it is a sign of happiness or sorrow.
Biblia inaposema kwamba
When the Bible says that
malaika wanaangalia uso wa Baba,
the heavens and the angels in the heavens always see the face of the Father,
wanaangalia namna gani Mungu amejisikia.
they see how the Lord feels.
Nikikuangalia tu usoni namna hii, naona umekasirika, una furaha au una huzuni.
When I look at your face, I see. Are you angry? Are you happy? Or are you sorrowful?
Uso unaweza kukwambia.
Just your face, it can tell.
Yakobo aliangalia uso wa Labani
Jacob looked at Laban's face and he said, the father's face is not looking like yesterday.
akasema, uso wa baba yenu haunitazami kama jana na juzi.
He's not looking at me like yesterday.
Hata wanaosoma lugha za alama, this sign language,
Even those who are listening to sign languages, we learn to look at the face.
tunajifunza kuangalia uso. Tukiangalia uso wako tunaelewa.
When we look at the face, we see.
Tunaelewa lugha unayozungumza.
We see what you're saying.
So Biblia inasema malaika mbinguni
The Bible said the angels in the heavens,
wanaangalia uso wa Baba.
they always see the face of the Father.
Kwa hiyo Mungu akikusamehe ni furaha,
So when God forgives you, it's very happy.
anacheka na kufurahi sana.
He laughs.
Lakini ukifa kiroho ni huzuni mbele ya uso wake.
But when you die spiritually, he becomes very sad.
Ghafla ana change uso wake.
Very sudden. He changes his face.
Maana ndio wakati shetani anajivunia.
It is a time when the devil is happy.
Unafikiri alikuwa anakuomba huyu?
You thought he was praying.
Unafikiri alikuwa anakupenda huyu?
You thought he loved you.
Unafikiri alikuwa na huyu?
This one is lying.
Huyu ni kwa sababu unamzingira nyuma na mbele.
It's because you're with him all the time.
Ni kwa sababu shetani anajua tunamwabudu Mungu kwa sababu sisi ni wabinafsi.
The devil knows we praise God because we are selfish.
Kwa sababu ya ubinafsi ndio maana tunamwabudu Mungu.
Because we are selfish.
Ndio maana kuna watu nitakuonyesha huko mbele wanaacha kanisani kwa kushindwa kumsubiri Mungu.
That's the reason I'll tell you.
Wanaacha kumwamini Mungu kwa sababu ya kushindwa kusubiri.
They stop believing God because they fail to wait on God.
Na ni chanzo cha kifo cha kiroho.
And it is a source of death spiritually.
Tutaona huko mbele.
We'll see.
Punga namna hii kama unanielewa kitu nasema.
Wave.
Kwa hiyo uso wa Mungu unakuwa wenye huzuni kwa wale watu ambao wanakufa kiroho.
So I tell you, the face of God becomes very sorrowful to those who die spiritually.
Mungu afurahi kufa kwa mwenye dhambi.
God does not enjoy seeing you die.
Mungu afurahi wewe kurudi nyuma.
He doesn't become happy.
Hii dhana ya kifo cha kiroho ni ya muhimu sana uelewe, kwa sababu ukicheza unaweza kujikuta umekufa kiroho.
You must understand this. Because when you play, you might find yourself dead spiritually.
Na tutaona katika Ufunuo sura ya 3 baadaye, anasema mna majina yaliyo hai
And we shall see in Revelation, he says you have alive names,
lakini mmekufa.
but you're dead.
Kanisani kuna maiti nyingi zinazoingia,
In the church, there's so many
zinaingia ndani ya kanisa,
people who are dead and they still come to church.
wanaingia wanaabudu na wao.
They come, they worship him.
Tungekuwa tunafunguliwa macho ya rohoni,
If we could see in the spiritual realm, you would run in the church, from the church.
ungekimbia kanisa. Kwa nini? Wengine wanapamba masikio,
Why? Some of them have spiritual cotton in their ears.
wengine wanapamba puani,
Some have cotton in their nose.
wengine hata mikono haiendi kushoto wala kulia.
Some can't even move their hand.
Ni maiti, lakini zimekuja kanisani kuabudu.
They're dead. But they're still in the church.
Kifo cha kiroho ni hatari sana.
It's very dangerous when you die spiritually.
Kifo cha kiroho ni hatari sana.
It's very dangerous when you die spiritually.
Unaweza kawa ni maiti, imeoza na imeliwa kila kiungo,
You might be a dead person. You might be very dead.
imeliwa kila kiungo, lakini unaabudu,
Very dead. But you praise and worship.
lakini unatoa sadaka, lakini unahubiri, lakini unafanya vitu vya ajabu.
But you give your offerings. But you preach. But you keep doing the church things.
Haleluya.
Hallelujah.
Shangilia Yesu kwa makofi yako kama unanielewa.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
So Mungu anahuzunika sana
So God becomes very sorrowful
anapoona watu wanakufa kiroho.
when he sees people die spiritually.
Unitazame, Mungu afurahi kufa kwako.
Look at me in the face. God does not enjoy you dying.
Unamuumiza sana Mungu kifa kiroho.
You hurt him when you die spiritually.
Na utaniuliza evangelist, kufa ni nini?
You might ask me how, and I'll show you.
Nitakuonyesha. Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka cha kwanza nimekwambia kifo ni mwisho wa kila kilichozaliwa.
Listen, I told you first. Death is the end of everything that has been born.
Ukiokoka unazaliwa mara ya pili.
When you're resurrected, you're born for the second time.
Kwa hiyo kifo ni mwisho wa hiyo neema uliyoipewa.
Death is the end of that grace that you've been given.
Cha pili nimekwambia
The second, I've told you,
kila kifo kina chanzo chake.
every death has its own source.
Kifo ni kifo tu.
Death is just death.
Haijalishi umekufaje.
It does not matter how you died. It does not matter.
Haijalishi umekufaje. Kifo ni kifo.
Death is just death.
Wote mnapata ajali.
You might find yourself in an accident.
Huyu atavunjika kiuno, huyu miguu, huyu shingo, lakini wote mmekufa.
Somebody might die like this. Yes. But all of you are died.
Kuna aina mbili za vifo.
Two types of death.
Hilo ni jambo la tatu, kifo
Third thing,
cha haraka.
sudden death.
Hata watu hawakukitegemea, lakini paa.
People did not expect it, but yay, even spiritually it is there.
Kwa hiyo hata kiroho kipo. Kuna kifo cha polepole,
So slowly death. Shh.
unakufa kirahisi namna hiyo, simple like that, unakufa.
You die. Just very simple. You die.
Nimekwambia kitu kingine,
I've told you something else.
hakuna kifo kisicho na majonzi,
There is no death without sorrow, especially spiritual death.
hasa kifo cha kiroho. Kinamuumiza Mungu sana, kinaumiza moyo wa Mungu, kinamfanya Mungu ajisikie vibaya.
It sorrows God. It saddens him. It saddens his heart. Makes him feel very bad.
Yule niliyemtegemea asimame,
He who that I expected him to stand,
yule niliyemtegemea afanye niliyomkusudia afanye,
he that I had hopes that he will do what I wanted him to do, then suddenly he's dead.
ghafla amekufa kiroho. Ni hatari sana.
It's very dangerous.
Namba 6,
6,
tofauti ya kifo cha kimwili na kifo cha kiroho
the difference between physical and spiritual death.
ni hii moja.
It's just one.
Unaweza kuwa mwilini hai
You might be physical alive,
ila rohoni umekufa.
but spiritually very dead.
Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza,
The Bible says, Revelation 3, verse 4, verse 1.
mna majina yaliyo hai
You have names that are alive,
lakini mmekufa.
but you're dead.
Kwa hiyo kifo
So death,
inawezekana kabisa. Nataka nikuonyeshe tofauti ya kifo cha kimwili na kifo cha kiroho.
I want to show you the difference between physical and spiritual.
Ingawa vyote ni vifo,
Although all of them are death, but there's a difference.
kuna tofauti gani? Kimwili unapumua,
Physically, you breathe.
unakuja na kanisani na vitu unafanya,
You might come to church and do things, but spiritually, you're dead.
lakini kiroho umekufa. Maajabu mengine ni haya:
Another thing is,
unaweza ukafa
You might be dead physically, but spiritually, you're very alive.
kimwili, lakini kiroho ukawa bado uko hai. That is the difference.
That is the difference.
Ukafa kimwili kabisa, kanizika na jeneza mkanitumbukiza,
You might be dead physically and bury me,
lakini kiroho bado nipo hai.
but spiritually I'm very alive.
Haya mambo ya rohoni ni ya ajabu sana.
These spiritual things are very what amazing.
Hujasikia watu wanaamsha bibi zao?
You've never heard people awaken their grandma.
Hayo ndio mambo ya rohoni.
These are spiritual things.
Unakufa kimwili, lakini kiroho
You might be dead spiritually. You might be dead physically, but spiritually you're very alive.
bado unaishi.
But you're still alive.
Utaniambia mtumishi, unatuambia uongo.
You'd say, evangelist, you're lying to us.
Musa na Elia walikuwa wamekufa siku nyingi sana,
Moses and Elijah were dead very long time ago.
lakini siku moja walimtokea Yesu, wakawa kwenye mazungumzo.
But one day they were with Jesus
Wakawa na mazungumzo.
and they were conversating.
Walikuwa wanaongea nini?
What were they talking about?
Kimwili walizikwa, lakini kiroho walikuwa bado wako hai.
Physically, they were buried, but spiritually, they were still very alive.
Ndio maana maandiko yanasema, aniaminie mimi hata akifa atakuwa bado anaishi.
That's why the Bible says, those who believe in me, even when they die, they shall be alive still.
Shout hallelujah!
Shout hallelujah.
Yeyote aniaminie mimi
All those who believe in me, even when they die, still they'll be alive.
hata akifa bado atakuwa anaishi. Aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi.
Those who believe in me, even when they die, they will still be alive.
Usikubali kufa kimwili ukapotea.
Do not,
Ukipotea kimwili, kiroho uendelee kuwepo. Alamasika ya bashi.
amen.
Haleluya! Hili andiko ni lenye nguvu sana.
This scripture is very powerful.
Lina nguvu mno.
It is very powerful.
Aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi.
Those who believe in me, even when they die, they shall be alive.
Hiyo ndio tofauti ya kifo cha kimwili na kiroho.
That's the difference. That physical and spiritual.
Kuna watu wanakufa kimwili na kiroho moja kwa moja, lakini kuna watu wakifa kimwili, kiroho bado wako hai.
Some people die physically and spiritually. But others, when they die spiritually, they're still alive.
Kama unabisha, kamuulize Elisha.
Ask Elisha.
Alikufa muda mrefu sana, wakaja wakaleta maiti, wakaileta karibu na mwili wa Elisha.
He was dead a very long time ago. And they came with it.
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Ilipogusana na mifupa, suddenly, ghafla akajikuta ameamka.
When that body suddenly, they found himself alive.
Kalabasa karabasa.
A dead person was alive after they were brought to Elijah's body dead.
Hii ndiyo tofauti.
This is the difference.
Kayamasikata. Lazima tuvunje rekodi.
We must break the record.
Usije ukafa ukaishi kiroho upande wa shetani.
Do not find yourself dead and live spiritually in the devil's side.
Nataka ufe uishi kiroho upande wa Mungu.
I want you to live.
Sio utokee watoto wako unawaambia vile vitunguri vyangu viko mahali. Unawatokea unawaambia mlango wa kanisa ni ule pale.
Tell
Your spirit is alive.
the spirit is alive.
Hii ndio maana Biblia
This is what the Bible says.
inasema wazi, hata wakifa watakuwa wanaishi.
It says openly, even when they die, they will live.
Kwa nini?
Why?
Haya ni mambo ya rohoni.
These are spiritual things.
Sema mambo ya rohoni.
These are spiritual things.
Sema mambo ya rohoni.
Spiritual things.
Biblia inasema hata wakifa watakuwa wanaishi.
The Bible says, even when they die, they will continue living.
Nisomee Ufunuo wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, usome mara moja.
Revelation verse 1 and 2, quick.
Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
It says,
Ndiyo.
haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
Haya ndiye anenayo aliye na roho saba za Mungu. Endelea.
na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
Ndiyo. Anenaye aliye na roho saba za Mungu
na zile nyota saba.
na zile nyota saba, na yajua matendo yako,
Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai,
ya kuwa una jina la kuwa hai,
nawe umekufa.
tayari ulishakufa siku nyingi. Endelea.
Uwe mwenye kukesha,
Angalia, anamwambia ili urudi kuwa hai Kuwa hai, urudi uwe mwenye kukesha.
For you to become alive, you have to come back to keep watch.
Iko gharama ya kulipa kama unataka kuwa hai tena, kwa sababu unaweza ukawa ulishakufa.
That is the cost for you to pay. If you want to become alive, because you might be dead.
Biblia inasema, analiambia kanisa hili waziwazi, najua matendo yako, una jina lililo hai, lakini siku nyingi ulishakufa.
The Bible says, it tells this church openly, I know what you do. You have the name which is alive, but you are dead many days ago.
Na anampa maelekezo, ukitaka kuwa hai tena ukakeshe.
And he gave the instructions. If you want to live again, you have to keep watch.
Niliwaambia kibibilia, tukisema kukesha hatumaanishi kukaa macho bila kulala, tunamaanisha kurudi kuwa makini tena.
I told you biblically, if you say to keep watch, we don't mean not sleep. We mean to go back to be careful.
Biblia inasema kesheni muombe.
The Bible says that keep watch and pray.
Haimaanishi kuwa na mikesha mpaka asubuhi.
Does not mean just
Tukiwa nayo asante Yesu.
if we have it.
Lakini anaposema kesheni muombe, maana tabia ya maombi iwe kwenye maisha yenu.
But when the Bible says so, amen, amen,
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
amen, amen.
Tunaposema ukeshe, hapa anaposema kesheni, maana rudini kwenye utaratibu wenu wa kwanza.
When you say you have to keep watch, or when he says keep watch, that means come back to a first order.
Tafuteni ni wapi mlikosea.
Look for where you went wrong.
Tafuteni ni wapi adui aliwaweza akawatoa kwenye
Look at where your enemy overcame you. And he took you out from the spiritual line.
mlengo wa kiroho, hata mmejikuta mmekufa kiroho, mmekufa, hamna hatima tena.
And you found yourself dead. Spiritually you are dead. You have no destiny.
Kwa hiyo kesheni mkayaimarishe yale.
So keep watch. So you can strengthen those.
Nataka nikwambie siku ya leo, ndani ya mkesha huu, ndani ya mkesha huu mfupi, Bwana atakuimarisha kiroho.
I want to tell you today, in this revelation, in this vigil, God will strengthen you.
Bwana atakufufua tena.
God will strengthen you.
Bwana atakupa neema tena.
God will lift you again.
Bwana atakurejesha tena.
God will bring you back again.
Haleluya!
Amen.
Kifo cha kiroho,
Spiritual death.
kifo cha kiroho, kifo cha kiroho, kifo cha kiroho.
Spiritual death. Spiritual death. Spiritual death.
Anasema kesheni mrudi kuwa hai, kwa sababu mlikufa tayari.
He says, keep watch. Go back so you can be alive again. Because you were dead already.
Na anasema sababu za watu kufa.
And he said the reasons for these people to die.
Anasema nini? Hebu rudia hiyo mistari.
He says, can you repeat that please?
Kwa nini walikufa?
Why did they die?
Kuna sababu za vifo vya kiroho.
There are certain reasons for spiritual death.
Soma.
Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia
Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia
yanayotaka kufa,
yanayotaka pia kufa.
maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Hujawa mkamilifu mbele za Mungu wako.
You have not been perfect before God
Kwa sababu ya kukosa ukamilifu mbele za Mungu wako imekutengenezea kifo cha kiroho.
because of lacking perfection before your God. So it gives you spiritual death.
Ni kweli unatumika, lakini si katika ukamilifu anaotaka Mungu wako.
It's true that you have been used, but not in the perfection that God wants.
Ni kweli unatoa sadaka, lakini si katika ukamilifu anaotaka Mungu wako.
It's true that you give an offering, but not the extent of perfection that God wants.
Ni kweli kuna vitu unafanya, lakini si katika ukamilifu.
It's true there are things that you do, but not in the perfection.
Anasema ukakeshe, ukayakamilishe mambo yako, usije ukawa unatembea kama maiti,
He says you have to keep working. You have to perfect those things. You should not be walking like a dead person.
kama maiti, mtu aliyewahi kufa siku nyingi.
Like a dead person. A person who died a long time ago.
Kwa hiyo ili kurudi kuwa hai, kuna kitu kinasemwa hapo, mkesha, kurudi kuwa macho,
So getting back to life, there is something is broken there. You have to keep watch. To go back to become alive.
kuangalia hivi kweli nilipookoka nilikuwa hivi?
To see, to assess yourself.
Mbona nilipookoka nilikuwa nachukia dhambi?
Was I like this? When I was born again, I hated sin.
Mbona niko kwenye wokovu naendelea kufanya dhambi za siri?
Today I continue having secrets.
Hivi nilipookoka nilikuwa na haya mambo,
When I was born again, I did not have this kind of things.
nilikuwa na hii hali kweli?
I did not have this kind of things.
Mbona nilikuwa naheshimu wachungaji?
I respected my pastor.
Mbona nilikuwa naheshimu kanisa?
I respected the church.
Mbona nilikuwa tayari
I was giving myself.
najitoa kwenye ibada, ninafanya.
I gave myself service. I did.
Siku zinavyoendelea kwenda najiona nadumaa.
As the days continued, I find myself going down.
Biblia inasema yaimarishe hayo mambo, kwa sababu hayo ndiyo yanayosababisha ufe kiroho.
The Bible says, strength. These are things cause spiritual death.
Sema amina.
Amen.
Namba 7 na mwisho
The last
katika mambo 7 nataka ujue.
among the seven things I wanted you to know.
Namba 7 na mwisho.
The seventh and the last one.
Kitu pekee unatakiwa ukiogopa ni kifo tu.
The only thing that you shall be afraid of is death.
Kitu pekee kinachotisha
The only thing which threatens is death.
ni kifo.
Unaogopa nini tena wewe?
What are you afraid of?
Kufukuzwa kazi?
To be fired?
Hujui maana maisha.
You don't know the meaning of life.
Unaogopa nini wewe?
What are you afraid of?
Kuachwa na mke wako?
To be divorced?
Hujui maana ya maisha.
You don't know the meaning of life.
Unaogopa nini wewe?
What are you afraid of?
Kuishi hivyo hivyo bila mafanikio?
To live unsuccessfully?
Hujui maana ya maisha.
You don't know the meaning of life.
Kitu pekee cha kukiogopa chini ya jua, na Yesu alitufundisha, msiogope kitu kingine, msiogope kitu kingine, bali muogopeni Mungu anayeua mwili, nafsi na roho.
The only thing to be afraid of under the sun. And Jesus taught us, don't be afraid of nothing else. Don't be afraid of anything else. But fear God, who kills the soul, body, and spirit.
Kitu pekee kinachopaswa uogope
The only thing you have to be afraid of is death.
ni kifo, kwa sababu kifo kina aina yake.
Because death, it has its own kind.
Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi, msiogope hayo mambo mengine.
The Bible says, Jesus told his apostles, don't be afraid of other things.
Kitu kinachotakiwa kuogopwa hapa, it is only God anayeua mwili, nafsi na roho, kwa sababu ya wale waliochelewa.
The only thing you have to be afraid of is only Mungu, who can kill the body, the spirit, and the soul. Because
Ukasome Mathayo sura ya 10:28,
go and read the book of Matthew.
utaona hicho nilichokisema.
You will find out what I'm saying.
Kwa sababu ya wale waliochelewa, nilikuwa naongelea mambo 7 ya haraka.
Because of those people I later been talking about 7 things.
Namba 1, kifo ni mwisho wa kilichozaliwa.
The first thing, death is the end of everything born on the earth.
Na Yohana sura ya kwanza 12:13
And John the first chapter 13, it talks about we are born of God.
inazungumza ya kwamba tumezaliwa kwa Mungu. Kwa hiyo kama pia tumezaliwa, tunaweza kujikuta tumekufa.
So if you are born, we can find ourselves dead.
Yohana 3:3 inasema kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili.
John 3:3 says about being born again.
Lakini pia jambo la pili nimesema, kila kifo kina chanzo chake.
But also, the second point I said, every death has its cause.
Kifo ni kifo tu, haijalishi umekufa vipi.
Death is death. No matter how you die.
Kifo ni kifo tu, haijalishi umekufa vipi.
Death is death. No matter how you die.
Unaweza kujikuta mmepata ajali wote,
You can find yourself involved in accident.
haimaanishi wote mmeuawa na kitu kimoja.
No matter, it does not mean you all die by one thing.
Mwingine atavunjika kiuno, mwingine shingo.
Some might have broken waist, another one neck.
Kwa kilichomuua mwenzako ndani ya hiyo ajali
So what can kill another person in the same accident cannot kill you.
kinaweza kisikuue wewe. Kwa hiyo kifo ni kifo.
So death is death.
Lakini pia kuna aina tofauti ya vifo: kifo cha ghafla na kifo cha polepole.
But also, different types of death. Sudden death and slow death.
Na namba 4, na vyote hivi vina apply kiroho.
And the fourth, and all this applies spiritually.
Unaweza ukafa ghafla kiroho, unaweza ukafa polepole kiroho.
You can die suddenly, spiritually. You can die slowly, spiritually.
Na nimewaonyesha kufa polepole ndio njia anayoitumia shetani
And I've shown you, dying slowly is the method that Satan uses to kill people spiritually.
kuwaua watu kiroho. Namba 4, hakuna kifo kisicho na majonzi.
And the fourth, there is no fourth without sorrow.
Biblia inasema katika Mathayo sura ya 18
The Bible says in the book of Matthew chapter 18, verse 10 to 14, is talking openly.
kuanzia mstari wa 10 mpaka 14, inazungumza wazi, malaika mbinguni wanauangalia uso wa Mungu ikiwa mtu atakufa kiroho, wanaangalia huzuni alionayo.
Angels in the heaven, they look at the face of God. If someone dies spiritually, they look at the sadness of God.
Mathayo sura ya 18 10 mpaka 20.
Matthew 18, 10 to 14.
Namba 5, kila baada ya kifo.
And the fifth point, after every death,
Hii nafikiri sikuisema. Oho, okay, basi ngoja niseme. Namba 5, nilikuwa namba 5, sasa uifanye ya 7.
fifth point,
Amen.
yeah.
Namba 5, kila baada ya kifo ni hukumu.
After every death, there is judgment.
Kifo cha kimwili ukifa unaenda kuhukumiwa,
In physical death, yes, you face judgment.
na kifo cha kiroho ukifa
And even a spiritual death, it is accompanied with judgment.
kinaambatanaga na hukumu. Zaburi ya 51:3 inasema,
Psalm 51:3.
dhambi yangu iko mbele yangu daima.
My sin is always before me. Always before me.
Anayesema haya ni Daudi.
Who says this is David.
Ulikuwa unamtumikia Mungu vizuri, unafanya mambo ya Mungu vizuri, mshirika mwaminifu, binti wa kanisa, lakini ndani yako adui amekushinda.
You are serving God. You are doing works of God fine. You are a good follower of God. But inside of you, the enemy has overcome you.
Hii inatengeneza hukumu.
It creates judgment.
Unaendelea kuwa mchungaji lakini mwenye kuhukumiwa ndani.
You continue a pastor, but you continue facing judgment.
Unajua kabisa ulishakufa kiroho.
You know for sure that you are dead, you are dead spiritually.
Unaendelea kuzini, unaendelea kusema uongo, unaendelea kuwa na kiburi.
You continue fornicating. You continue to lie. You continue to be proud.
Kifo cha kiroho kinatoaga hukumu ndani
Spiritual death, it brings judgment inside.
ya namna gani?
What kind of judgment?
Biblia inasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri mbele za Mungu.
The Bible says, brethren, if our hearts do not judge us,
Kuna watu wanaweza wakaacha kuja kanisani,
People can stop coming to church.
shetani mwenyewe anawaambia, na unaenda kanisani
Satan himself asked them, I don't like to go to church.
wewe umezini jana, unaenda kanisani,
So you sinned yesterday and you want to go to church today?
na wewe unaenda kanisani, wewe umefanya 1 2 3.
And you also go to church? You have done 1, 2, 3.
Hakuna kifo kisichoambatana na hukumu.
There is no death which is not accompanied by death, by judgment.
Kuhukumiwa ni matokeo ya kifo.
Judgment. Judgment is the result of death.
Kuhukumiwa ni matokeo ya kifo.
Judgment is the result of death.
Kwa hiyo kifo cha kiroho pia kinakupelekea kuhukumiwa.
So spiritual death also, it takes you to judgment.
Na kuambia hata ukaimba watu wakupigia makofi, unasema hawajui tu.
Even if you sing and people claps for you, you say they don't know it.
Hawajui nilicho nacho, hawajui dhambi ninayotenda.
They don't know what I have in my soul. They don't know sin that is killing me.
Unahukumiwa.
You are being judged.
Hata watu wakikupongeza unasema wananipongezea nini hao?
Even if people praise you, you say, why do they praise me?
Hawaoni maisha yangu, hawaoni njia zangu, hawajui tu.
Don't they see how I live? Don't they see how my ways are? They don't know this.
Kifo chochote
Whatever death
kina hukumu,
is accompanied by judgment.
kadhalika na kifo cha rohoni
So even spiritual death as judgment.
kina hukumu. Utapongezwa lakini ndani unasikia hapana.
You will be praised, but you feel inside of you.
Tutakwambia we mwanangu na kukumbatia hadi mgongoni, but you feel
We can even embrace you, but you still have that inner conviction.
Tuna watu ndani ya makanisa wanatembea na hukumu za ndani, walishakufa kiroho siku nyingi,
There are people in the church, but they are convicted in their soul. They died spiritually long time.
roho zao zinawahukumu,
Their souls are convicting them.
roho zao zinawashuhudia.
Their spirits are witnessing them themselves.
Unamchosha tu mtumishi wewe,
You are just tiring this minister of God.
roho yako inakushuhudia, hata kama sio hapa, ni huko popote unaponifuatilia.
Your soul is witnessing within yourself. Even if not here, but wherever you are.
Lakini kifo chochote chochote kinaambatana na hukumu.
But whatever death has judgment inside.
Kadhalika ndivyo ilivyo katika kifo cha kiroho.
In the same as in the spiritual death, David says, even if I kneel down, my sin is before me always.
Daudi anasema hata nikipiga magoti, dhambi yangu iko mbele yako daima. Hata nikishinda vita, dhambi yangu iko mbele yako daima.
Even if I win war, my sin is before me always.
Hata nikipongezwa, dhambi yangu iko mbele yako daima.
Even if I am praised, my sin is before me always.
Hiyo ni hukumu ya kifo cha kiroho.
That is judgment. That is conviction of death. That's the conviction of spiritual death.
Unakuwa unahukumiwa ndani yako.
You have been convicted inside of you.
Nitakuonyesha mambo ya ajabu sana leo.
I will show you somewhere.
Nataka usife kiroho.
I don't like it die spiritually.
Na wale ambao mmekufa kiroho, nataka Bwana awainue tena.
And you are dead, I want God to raise you again.
Nataka Bwana aachilie mafuta yake juu yako.
I want God to raise anointing.
So you can be alive in the name of Jesus.
Amen.
So you can be alive and alive and alive in the name of Jesus Christ.
Amen.
Shout hallelujah.
Amen.
Sikusikii. Shout hallelujah.
Amen.
Kifo kina hukumu jamani.
Death has judgment.
Anasema dhambi yangu hii mbele yangu.
He said that my sin is always before me.
Ni kweli wananipongeza lakini dhambi yangu hii mbele.
Yes, they praise me, but my sin is before me.
Ni kweli wananipigia makofi lakini dhambi yangu hii mbele yangu.
It's true that they praise me, but my sin is before me.
Unajua kuna watu naongea nao na wanajua kabisa naongea nao.
There are people I talk to, but they know about this.
Yaani wanajua kabisa hii ni mimi ananiambia.
They know it completely because they know they are dead.
Kwa sababu wanajua kabisa walishakufa. Yaani ukiona naongea kitu kinakuhusu, automatically it is you.
If I talk something, it touches you, know that it's about you.
Kifo cha kiroho.
Spiritual death.
Kifo chochote kina hukumu.
Any spiritual death has conviction.
Petro anasema, wapenzi, roho zetu zisipotuhukumu.
Peter says, brethren, if our souls don't convict us,
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3:21. Tuna ujasiri mbele za Mungu kama roho zetu hazituhukumu.
if our souls are not judging us,
Kama roho zetu hazitatuhukumu.
if our souls don't convict us,
Kama roho zetu hazitatuhukumu,
if our souls don't convict us, we have confidence before God.
tuna ujasiri mbele za Mungu. Zaburi ya 51:3
Psalm 51:3, it says openly, my sin is always before me.
inasema wazi, na dhambi yangu ii mbele yangu daima. Nikamalizia na ile tofauti ya kifo cha kimwili na kiroho.
And they completed the difference between spiritual and physical death.
Lakini pia nikamwambia kitu pekee cha ukiogopa ni kifo.
And I also talked about the only thing to be afraid of is
Naomba sana uogope sana kifo cha kiroho.
be afraid of spiritual death.
Naomba unitazame usoni.
Naomba sana uogope kifo cha kiroho.
I want you to be afraid of spiritual death.
Unaweza ukabeba Biblia kubwa lakini ulishakufa kiroho.
You can carry a big Bible, but you are spiritually dead.
Unaweza ukaja ukakaa kiti cha mbele lakini ulishakufa kiroho.
You can come and sit the front seat, but you are
Mafarisayo hawakumuelewa.
Pharisees did not understand Jesus.
Kuna watu wamejificha kwenye makanisa ya kiroho lakini wamekufa siku nyingi sana.
Some people hide themselves in churches, but they are dead spiritually.
Walishakufa siku nyingi sana.
They are dead many days ago.
Yesu akawaambia Mafarisayo, Mafarisayo, ni nyinyi kama makaburi yaliyopakwa choka, lakini ndani kumejaa mifupa.
Jesus told the Pharisees, Pharisees, you are like graves which are painted with charcoal, but inside full of dry bones.
Ogopa sana kifo cha kiroho.
Be afraid of spiritual death.
Unaweza kuwa mhubiri mzuri lakini umekufa kiroho.
You can be a good preacher, but you are spiritually dead.
Mshirika mwaminifu kanisa lakini umekufa kiroho.
A good member of the church, but you are spiritually dead.
Ninapokuambia ogopa kifo cha kiroho,
When I'm saying be afraid of the spiritual death, I mean it.
namaanisha ogopa kifo cha kiroho.
I mean afraid of spiritual death.
Ogopa kifo cha kiroho.
Be afraid of spiritual death.
Unaweza ukaimba hapa lakini ulishakufa.
You can praise God, but you are dead.
Unaweza ukafanya chochote unachofanya lakini ulishakufa kiroho.
You can do whatever that you do, but you are dead spiritually.
Unisikie, kitu pekee cha kukiogopa ni kifo.
Listen, the only thing to be afraid of is death.
Kama ni kifo, ogopa sana kifo cha kiroho.
Death, especially spiritual death.
Ogopa sana kifo cha kiroho.
Be very much afraid of spiritual death.
Mafarisayo hawakumuelewa Yesu.
Pharisees did not understand Jesus.
Unatuambieje kwamba tumekufa?
Why do you tell us that we are dead?
Unatuambieje kwamba sisi tumekufa?
Why do you tell us that we are dead?
Hatukuelewi.
We don't understand you. We don't understand you, Jesus.
Hatukuelewi Yesu. Sisi tuko hai Bwana.
We are alive. No, thank you.
Una jina la uhai
Yeah, you have the name of life, but you are dead.
lakini umekufa. Siku nyingi ulishakufa.
Many days you are dead.
Ogopa sana kifo cha kiroho.
Be so much afraid of spiritual death.
Unaweza kuwa mwatendi wa kanisa hapa.
You can be attending the church.
Kila siku unakuja, sadaka unatoa, tumekupa na cheo kanisani, lakini ulishakufa.
Every day you come, you give your offering. We have given you a title in the church, but you were dead.
Kuna vitu vilishakuharibu.
There are things which destroyed you.
Kifo cha kiroho.
Spiritual death, spiritual death, spiritual.
Kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho.